Mtazamaji wa Carrymastory TV bana, it's another beautiful day, siku poa kabisa, tunakutana vizuri sana kupitia hapa hapa kwenye channel yako pendwa kabisa. Na karibu leo tuna exclusive moja nzuri sana ambayo kwa namna moja ama nyingine kwako inaweza kuwa ni surprise. Huyu jamaa bwana alitu DM muda mrefu sana, tukasema sio mbaya bana, tumtafute tumsogeze hapa kupitia Carrymastory tuweze kufahamu kitu gani ambacho jamaa ametuletea mjini. Na tunaye mshikaji hapa. Brother, kwema?
Kwema, habari yako?
Safi, kwema.
Nashukuru Mungu.
Okay, umetu DM sana kwenye mtandao wetu wa kijamii, tukawa tunaulizana huyu jamaa anataka nini, tukasema tukutafute tuweze kuzungumza na wewe. Umesema kuna mambo mengi ambayo pia unataka kuzungumza na Watanzania kupitia Carrymastory, na karibu sana. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina mimi naitwa Ali Mnyama.
Ali Mnyama.
Ali Mnyama natokea Tanga.
Umetokea Tanga. Mahaba alikozaliwa, mapenzi alikozaliwa. Sasa kwenye DM zetu bana, asilimia kubwa ulikuwa unatuambia kwamba wewe kuna utabiri ama kuna vitu ambavyo pia umekuja kuwasaidia mastaa na watu ambao pia wanasumbuliwa na mambo mengi tofauti tofauti. Sasa nataka kusikia kutoka kwako kitu gani ambacho pia umetuletea leo.
Ujio wangu kutoka Tanga kuja Dar es Salaam ni wa vitu vitatu. Na hili jambo nimeona bora nilizungumzie kwa waandishi wa habari, maana itafika habari kwa watu wengi zaidi. La kwanza ni kuhusiana na Wema Sepetu.
Wema Sepetu huyu star mkubwa kabisa tunamjua, kitu gani kimemkuta?
Naam, Wema Sepetu. Wema Sepetu hivi juzi hapa Tausi alipokuwa amejifungua mtoto, nilisikia amepatwa na huzuni na akawa ametoa machozi. Sasa mimi ndiye mtu wa kufuta machozi yake. Kwa maana nimekuja na dawa. Kuna dawa inaitwa kisisina ambayo inaweza ikarudisha mayai na inaweza ikaondoa maradhi yote katika mirija ya uzazi. Kwa hiyo kupitia hiyo dawa ya kisisina, Wema Sepetu anaweza akapata mtoto.
Dawa ya kisisina imeletwa kwa ajili ya Wema Sepetu. Uliwahi kumtafuta Wema Sepetu kwa ajili ya kumsaidia tatizo kama hili?
Kiukweli sikupata nafasi. Sikupata nafasi kabisa ya kumtafuta Wema Sepetu, na kila pia nikimtafuta sikuwa nimempata. Nikasema vyombo vya habari vinawezekana vikafikisha habari hii. Na Wema mwenyewe akaipata habari hii na nikaweza nikamsaidia.
Kwa nini umemlenga Wema zaidi na kwa nini labda usilenge mtu mwingine tofauti?
Nimemlenga Wema kwa sababu Wema ana kilio cha muda mrefu cha kutafuta mtoto. Hivyo nikaona kwamba mizimu ikanituma, nikasema kwamba ili niwasaidie watu inabidi niwasaidie watu ni kwa kuwafuta machozi. Nikaona Wema sasa ndio anastahili kufanywa hilo jambo. Kwa hiyo nimekuja nimsaidie Wema popote alipo.
Watu gani ambao pia umewasaidia kwenye dawa hii ya kisisina? Kisisina kama sijakosea, ni watu gani ambao umewasaidia?
Aise, ni wengi sana. Ni wengi sana, mastaa na wasiokuwa na mastaa. Pia nimewasaidia watu kutoka Kenya, Rwanda, Burundi na kuna wengine South Africa. Kwa majina siwezi kuwataja kwa kweli, ila nimewasaidia wengi na dawa inafanya kazi kikweli kweli.
Okay. Umeingia lini sasa mjini hapa mpaka umekuja kumtafuta Wema?
Hii ni wiki sasa nipo hapa Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri kuna watu ambao nimewaulizia ulizia wakaniambia kumbe kuna mtandao wa Carrymastory. Unaweza kufikisha habari kwa hao walengwa. Ndio maana nimekuja kwenu.
Sawa. Wema amekuwa anasumbuliwa kwa muda mrefu sana, tatizo ambalo pia lilikuwa linamsibu, na moja kati ya kitu ambacho alikuwa akizungumza ni kwamba watu ambao pia wamechangia kwa namna moja ama nyingine ni marehemu Steven Kanumba, ambaye kwa namna moja ama nyingine, we kama mganga, hii ni laana imemtafuna kwa muda gani?
Kiukweli katika jambo la laana, ukizungumzia jambo la laana na dawa ya kififina, ili inaondoa nuksi, inaondoa kama ina matatizo ya mrija wa uzazi, inaondoa. Ina maana nikiwa nimekutana naye akianza kutumia hii dawa, nampa mwezi mmoja, akikutana tu na shababi anaweza akapata ujauzito.
Ni mkosi ambao umemsumbua kwa muda gani, labda kwa utabiri wako ama katika kumfuatilia Wema?
Kiukweli huu ni mkasa wa muda mrefu, umemsumbua sana sana sana, na mpaka zikawa zinanijia njozi mbalimbali kwamba inabidi nije Dar nimsaidie huyu binti, na anapata shida kwa muda mrefu sana.
Watu wake wa karibu umewatafuta labda tangu umeingia Dar es Salaam hapa, ama umeona jambo sahihi ni kuja kuzungumza na Carrymastory?
Kiukweli nilimtafuta Martin Kadinda, lakini aliniona labda mimi ni tapeli, akaniona mimi labda ni mzushi, lakini nilimfikishia hizi taarifa, lakini niko serious na hili jambo, nataka kweli nimsaidie Wema.
Sawa. Wema Sepetu jibu lake limepatikana na huyu mganga kutoka Tanga. By the way pia amezungumza mengi sana. Anyway, umekuwa na utabiri mzuri ama umekuja na majibu sahihi kabisa kwa baadhi ya watu ambao pia wanasumbuliwa na matatizo ya uzazi kama hivyo na vitu kama hivyo. Nataka kusikia pia kutoka kwako. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia ulikuwa unatu DM kwenye Instagram yetu unatuambia bana kuna vitu vingi sana ambavyo unataka kuvizungumza. Vitu gani vingine ambavyo pia umeviangalia?
Pia jambo ambalo nimekuja nalo, nimekwambia nimekuja na mambo matatu. La kwanza la Wema, la pili la Diamond Platnumz. Diamond Platnumz baada ya hii 2020 kufanya makolabo na wasanii wakubwa, ikifika 23 mnaita 23, si ndio? Itakuwa ndio mwisho wa muziki wake.
2000 na
23. 23 itakuwa ndio mwisho wa muziki wake. Maana kuna vitu vingi nimeviangalia katika kioo hapa. Nimeona kwamba 23 ndio mwisho wa muziki wake Diamond Platnumz.
Kwa nini umehisi 2023 ndio mwisho? Kwa nini?
Nilikuwa napiga hesabu tarehe ya kuzaliwa na tarehe siku ambayo ametoka kimziki. Kwa hiyo ukifanya na hitimisho la kumaliza mziki wake inaangukia tarehe 2023, na ndio maana nimesema 2023 ndio mwisho wa kufanya mziki, ndio mwisho wa mziki wa Diamond kuisha na usiwe na nguvu kabisa.
Kwa nini?
Kutokana na mambo makuu mawili ambalo moja siwezi kulitamka, lakini la pili, kutembea na wasichana. Hilo jambo linamvurugikia nyota yake. Na hilo jambo linapelekea yeye nyota yake kuvurugika. Na ndio maana nimesema 23, I mean, 23 ndio mwisho wa mziki wa Diamond Platnumz.
Sasa kutembea na wasichana kunaingiana vipi na muziki? Kwa sababu unavyofahamu pia muziki bana unajitegemea na kutembea na wanawake inajitegemea. Sasa inaingiliana vipi hapa mganga?
Sawa mtangazaji. Ukitembea na wanawake wengi, kuna wanawake ambao hawajielewi. Hawajielewi kwa vipi? Si kiakili. Hawajielewi kwamba wao wenyewe nyota zao zimekwisha kuchafuliwa au hawajasafisha nyota. Hawajatuona wataalamu kama sisi. Kwa hiyo wakienda kwa mtu mwenye nyota wanapunguza asilimia ya nyota. Ina maana kadri muda unavyozidi kutembea nao watu kama namna hii, inazidi kupunguza idadi ya makali ya kuonekana, ya kutamba ulimwengu mzima.
Sasa Diamond Platnumz akiacha kutembea tuna watoto wa kike hawa 2023 anatoboa.
Yeah. Atavuka. Atavuka kwa sababu ukiangalia hapa, akianza kujichafisha, akianza kujisafisha na akaanza kutumia dawa zangu, tunaona kwamba mziki wake mpaka atakapoacha mwenyewe. Lakini kama hajatumia dawa zangu na hajaacha kutembea na hawa watoto wasiokuwa na nyota, lazima mziki wake utaharibika na utaishia 2023.
Kati ya wanawake ambao pia Diamond Platnumz tayari alishatembea nao na wazazi wenzake ambao pia tayari ameshazaa nao, ni yupi ambaye pia umeangalia? Nadhani unamfuatilia vizuri sana huyu msanii Diamond. Ni yupi ambaye umemwangalia kwa namna moja ama nyingine unahisi kwamba inaweza ikawa nyota yake ikasimama vizuri?
Kiukweli mimi huwa naoteshwa haya mambo, siyafanyi kwa kutunga mimi mwenyewe. Wanawake ambao walikwisha kuwa ametembea nao halafu hawana nyota, ikiwemo kuna mtu anaitwa Penny. Penny alikuwa ananijia katika ndoto zangu kwamba si mwanamke sahihi wa kutembea naye, anashusha nyota. Lakini pia ukiacha na mwingine huyo, kuna mtu anaitwa Kimnana. Kimnana pia vile vile. Na nashukuru pia haya mambo huaga anayagundua mapema. Ana upeo huo wa kugundua mambo mapema. Vile vile kuna huyu Tanasha. Tanasha pia sio wa kudumu naye kikweli. Anatakiwa hapa hapa alipogundua kwamba Tanasha hana nyota, ndio sehemu husika ya kumwacha.
Kwa hiyo alivyogundua kwamba Tanasha hana nyota ndio maana akabidi ampunguze, sio?
Naam.
Sasa ni mwanamke gani ambaye pia Diamond ambaye unahisi kwamba anaweza akawa anasimama vizuri na nyota yake ikasimama vizuri?
Kiukweli kuna mwanamke anaitwa Zari. Kwanza jina lenyewe ukiliangalia Zari. Maisha Profesa J yalinyoka kwa sababu ya Zari. Zari alilolipata. Kwa hiyo wanawake kama hao wenye nyota ndio wazuri kuishi nao katika maisha, na ndio mambo ambayo yanaweza kukunyokea katika kipindi chote cha maisha yako.
Sawa. Na la tatu bila umelizungumzia kwamba kuna jambo la tatu ambalo pia mimi nataka kulisikia kutoka kwako. Ni lipi hilo la tatu?
La tatu nimeliangalia hapa kuhusu Harmonize. Harmonize anatembea na Sara. Sara nimemwangalia, Sara hawezi kuishi sana na Harmonize. Ndio, hawezi kuishi sana na Harmonize. Nimekaa wakulu wakawa wananiambia kwamba lifikishe hili jambo kwa Harmonize. Akileta masiala katika hili jambo, shughuli imeisha.
Yake ya muziki.
Harmonize hawezi kuika tena na atafunikwa na wasanii wengine wanaokuja. Kwa hiyo Harmonize anatakiwa awe makini sana na mahusiano yake na Sara, asikae naye muda mrefu, hasa katika kipindi hiki cha mpito ambacho yeye anakipita. Kwa hiyo anatakiwa awe makini, kama kumchuna amchune, akipata manufaa aondoke, asiendelee kumganda. Umesikia rafiki? Asiendelee kumganda kabisa.
Sasa ni mwanamke gani ambaye pia Harmonize anamfaa hasa, kwa sababu unasema kwamba pia yuko katika kipindi kigumu cha mpito. Ni kipindi gani ambacho unakizungumzia hiki cha mpito?
Aise, nikikutana na Harmonize inabidi nimpime nyota, afu nimpime na mwanamke ambaye ana shauku naye ya kumpenda. Nikishampata mwanamke mwenye shauku na Harmonize kama anampenda, nikimpima nyota, nikiziangalia, ninaweza nikajua kwamba huyu msichana anawezekana akamfaa Harmonize au la.
Kwa hiyo Sara na Harmonize nyota zao hazishabiani.
Hazishabiani kabisa. Yaani kama nyota iko Kigoma, ya Harmonize iko Dar es Salaam. Ni umbali wa kiasi gani unajua? Ni umbali mrefu kweli kweli. Kwa hiyo mahusiano yao yanaonekana ni kwa ajili ya jambo fulani tu. Kwa hiyo hilo jambo likitoweka, hakuna mahusiano.
Tukiachana na mastaa ambao pia umewazungumzia Diamond, umemwangalia Wema na umemwangalia pia Harmonize, star gani mwingine ambaye pia unamtizama na kumwangalia kwa jicho lako la tatu katika utabiri wako, unamuona kwamba maisha yake kwenye career yake ama maisha yake kwenye kazi ambayo anaifanya ni magumu, yanasuasua?
Kuna jambo. Kuna njozi niliota wiki iliyopita. Ile njozi inamhusu Ruby.
Ruby.
Ruby ana matatizo pia ya nyota. Pia Ruby akija kwangu nikimuonyesha na dawa, nikimuogesha na dawa ambayo inatoka katika milima ya Magoroto. Hiyo dawa itamsababishia yeye apate kunyoka katika maisha yake. Ruby anaweza akawa msanii mkubwa sana, hata kumpita Diamond Platnumz. Lakini sasa Ruby anatakiwa aje anione ili nimpatie hiyo dawa, nimuogeshe ili akapate kufanikiwa katika maisha yake.
Okay, sorry tena, jina umesema wanaitwa nani na kutoka sehemu gani?
Anaitwa Mganga Ali Mnyama, natokea Tanga.
Asante sana kwa time yako Bwana Ali Mganga Mnyama, tunashukuru utabiri wako. Bila shaka najua kwa mastaa ambao pia unafuatilia vizuri sana watakuwa wataenda kuyafanyia kazi, sio?
Wakiyafanyia kazi naamini watafanikiwa.
Okay. Neno la mwisho sasa kwa Diamond, neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa Diamond. Neno la mwisho kwa Diamond, aje pia nimpimie ni msichana gani ambaye anaweza kuishi naye. Lakini bila hivyo kila siku watapata wanawake ambao wanapunguza nyota. Kwa hiyo nakusihi sana Diamond Platnumz, kama unaniangalia, uje kama una shauku na mwanamke nije nimpime, unaleta jina lake na tunaangalia na jina lako. Kama tunaona kuna uzani unaenda sawa, ndio mwanamke ambaye anaweza kukufaa katika maisha yako.
Diamond anakupatanaje sasa?
Naamini kupitia hii interview hataiona. Akishaiona interview anitafute popote alipo. Naamini namba zangu pia zinapatikana. 0 788 30 10 na mwisho 63. Akinipigia muda wote anaweza akanipata katika namba hiyo.
Mtazamaji wa Carrymastory, tumepiga story na mmoja kati ya watu ambao pia amesafiri kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kabisa anamtibu Wema Sepetu ambaye pia amesumbuliwa na matatizo ya muda mrefu. Wema Sepetu tunafahamu pia ana tatizo la uzazi, na bila shaka brother amekuja hapa kutoka Tanga mpaka hapa mjini Dar es Salaam, na Diamond umesikia amezungumza mengi sana. Asante sana kwa mtazamaji wa Carrymastory. Asante sana behind the camera Brotherhood. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram andika Roger Mastory.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.